Habari sasa.
Safi, habari?
Oh.
Ndio. Karibu.
Asante. Vipi bosi, nimemkuta?
Kama vyumba vipo blaza. Vyumba vipo.
Sihitaji vyumba, mimi ndo nilikuwaga kama siku mbili nilikuwaga meneja hapa. Sasa nilipata matatizo ndani ya siku mbili tatu hizi.
Aha.
Sasa nilivyoona kidogo naweza nikahandle, nimeona bora nije niongee naye mapema ili niendelee na kazi.
Ndo ulikuwa meneja wewe. Sawa. Hii habari nilipewa kwamba kulikuwa kuna meneja hapa. Nimepewa na mimi nimeambiwa kwamba endapo atakuja MR Mbwilo, endapo atakuja Mr. Mbwilo utamuelekeza kwamba saizi meneja nimebadilika ni mimi. Kwa hiyo wewe ina maana kazi itakuwa hamna.
Sasa bosi, kwani anabadilisha kimya kimya pasipo kumtaarifu?
Si unajua mabosi kishakaa siku mbili tatu, sehemu inapokuwa haina uongozi anatafuta uongozi, kama yule alikuwa anasimamia hayupo. Kwa hiyo na mimi nikaona nimepata nafasi hii, nimeshanibadilisha, nimekuwa mimi. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba kazi ya meneja nimeshaipata mimi, maana wewe hautakuwepo tena. Sawa, jaribu kumtafuta, labda atakutafutia sehemu zingine, lakini kwa hapa nipo mimi.
Haya bro. Asante, kazi.
Asante.
Poa, kazi njema.
Karibu.
Ndio, mwacha mtoto mama sisi wapi? Eh? Wote hawapo. Wamemwacha mtoto, mwacha sisi wameenda wapi? He, nyamaza mtoto, nyamaza. Nyamaza. He, nyamaza. Wewe.
Na.
Wewe ndio uliyemwacha mtoto ndani analia? Eh?
Alikuwa analia?
Wewe ndio uliyemwacha mtoto analia ndani? Vipi hakumwacha mtoto kwa ndani? Eh? Mtoto mdogo unamwacha ndani? Mama yake yuko wapi?
Aliondoka.
Kwa hiyo wewe ulikuwa wapi mpaka umemwacha mtoto ndani? Kwani usikii? Eh?
Mamake aliondoka,
Na kama wewe huwezi kumlea mama yake kamkimbia, si baba mpeleke kituo cha watoto yatima kulelea watoto yatima huyu mtoto.
Sasa huko si gharama zingine sister.
Mnamtelekeza peke yake ndani. Basi mpeleke hata ustawi wa jamii italea serikali. Eh? Kwani hamsikii mnamwacha mtoto peke yake ndani? Eti? Eh?
Sister nisamehe basi, mimi niingie ndani tu niendelee tu kumlea.
Mtoto mdogo huyu umemwacha ndani.
Nimpe hata maziwa basi Mna maziwa nimpe naye.
Eh, umeona mtoto anavyolia? Umeona mtoto umemwacha mtoto peke yake ndani? Rudia tena.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, karibu.
Asante. Namuulizia huyu kahaba yuko wapi?
Kahaba?
Ndio.
Unapata wapi nguvu na mamlaka ya kumuita mtoto wa mwenzio kahaba?
Namuita kahaba kwa sababu ameweza kutelekeza mtoto. Kahaba hawezi kulea mtoto.
Haya yapo nje ya uwezo wetu, kwani babake hawezi kulea?
Toka lini wa baba wanalea watoto? Mtoto unalea we mama.
Kumbe kazi yao ni kutuzalisha na kutuacha sisi tuhangaike nao.
Na kwa nini alikubali kuzaa kama aliona hana uwezo wa kulea mtoto?
Ndio maana nasemaje mama, haya yapo nje ya uwezo wetu. Labda leo akulala hapa, subiri akirudi nitamwambia uzungumze naye mwenyewe.
Na wewe unajitahidi kumfundisha mwenzio, huyu ni rafiki yako, wewe unamfundisha. Mbona wewe watoto wako umekaa nao vizuri na unalea vizuri?
Sijajua sasa mama, kila mtu na akili yake. Mwanamke mpumbavu hutumia upumbavu wake vivyo hivyo kuishi.
Ndio wewe unajitahidi kumfundisha, maana yule ni rafiki yako.
Sawa, nitaongea naye mjumbe auawe.
Naomba umwambie, umfikishie haya maneno.
Sawa.
Mfikishie vile vile nilivyokuambia, wala usimuogope.
Sawa, yamefika mjumbe auawe.
Sawa.
Isingekuwa homa kaka, ningekuwa nimeshaleta hela zote kwa wakati.
Kwa pesa zangu silitakiwa wewe faida ndio ziende zikakutibia afu ulete 70,000 yangu.
Ni kweli kaka, unachoongea ni sahihi, lakini hela ilikuwa haitoshi, ile faida yangu ilikuwa ni ndogo. Na ndio maana nikaamua kuchukua hela yako niende nikatibie.
Kwa hiyo unataka tufanyaje?
Nilikuwa naomba mzigo mwingine niende nikauze, ndipo nirejeshe hela yako.
Unajua nakudai shilingi ngapi?
62 na 2
60,000? Kuku moja ni shilingi ngapi?
12,000
12,000 mara 7
84.
84. Pesa yako wewe ni shilingi 14,000, ulitakiwa ulete 70,000 hapa. Siwezi nikakupa kuku zingine tena.
No.
Nikupe kuku zingine iwe jumla. Nikupe kuku zingine tena.
Ndio.
Unakumbuka kuna hela nyingine nilikuwa nakudai?
Ndio nakumbuka.
Shilingi ngapi?
23.
Na hii tena nikikupa 74,000 iwe 160,000.
Nitarejesha kaka.
Naomba utoke ukatafute langu.
Nisaidie kaka.
Naomba utoke.
Naomba nisaidie.
Toka, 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 naomba utoke.
Jaribu kuwa na moyo wa huruma.
Hapana.
Nisaidie.
Hey. Au ni wainue hao madogo wa kuondoa hapa.
Hapana kaka, sio hivyo.
Toka katafute pesa yangu, naomba katafute pesa yangu, toka.
Nisaidie kaka.
Haya toka. Kanitafutie hela, toka, toka. Ha. Na zikifika siku tatu hujaleta hela, nitakuja kubeba kitanda kwenu. Nitakuleta umaluuni hapa.
Shoga, shogale, poa mambo.
Karibu mwaya. Za kulikotoka, za kuamka.
Freshi. Poa.
Na kuona kumesoma.
Ndiyo dada. Ha, kusisome. Chezea.
Hujawahi kufeli mbona?
Ha, siwezi kuferi dada.
Hujawahi kufeli. Niambie mamangu.
Poa.
Na ni bora umewahi shoga yangu kufika. Hivi soon tu umepishana na mama, ametoka hapa.
Mama.
Amefika hapa ametiririka shoga yangu. Huyo danga mwenzio yupo. Na kueleza akamchukue mtoto, alizaa nini? Amechamba ni vibaya.
Nasema hivi, huyo mama yeye kama ana uchungu na mtoto inatakiwa ale. Alafu na kitu kingine, kama amemchukua mtoto kwa yule mwanaume, dada ni atamlea.
Eti?
Ili tumbo ndo lilikuwa la kwangu peke yangu. Mtoto wa kila mtu.
Shoga yangu.
Wana uchungu watalea.
Nimetoka kuongea na
Hawawezi wapeleke huko kwa watoto yatima.
hata sijabishana naye shoga, si unajua mzazi, nikawa namuitikia tu haya haya, ila nimemdharau ni vibaya.
Shoga we, ehe.
Shoga yangu, Ameniambia amesafiri, ila akirudi tutaenda.
Na vipi kwa mzee? Jamaa. Kaa anarudi lini?
Kesho kutwa tu, wiki hili hili kuna watu wameenda kuwatibia huko Zaire.
Basi tufanye hii madada.
Sawa mpenzi, wewe ndo unaingia ndani. Mimi natoka, kuna shemeji yako mmoja ameniita, nataka nimuwahi. Si unajua tena.
Poa.
Mishe mishe mjini.
Mikiki mikiki.
Wazee amekikimkiki harakati.
Poa, mimi ngoja nipumzike bwana, nimechoka.
Haya mamangu, baadaye basi.
Wewe Grace.
Abe.
Njoo.
Naona tayari maandalizi nataka kutoka.
Sasa kuna kazi tulimalizia jana, tulifanya kazi pale jana lakini hatukumalizia. Lakini naona saizi ni wai muda umefika. Mwenzangu, tarehe imefika leo kwenye ule mchango
Abe. Mume wangu. Pesa nishachukua muda mrefu. Ila nilikuwa na matatizo, mama yangu alikuwa na matatizo, kama nimtumie. Nishaitumia ile pesa. Ile hela.
tena.
Ndio.
Hivi kwamba wewe umeshindwa kunipigia simu na kuichukua ile pesa na kuanza kunielekeza matatizo kama haya? Hivi uko sawa sawa wewe kweli?
Jamani.
Umetumiaje bila kuniambia?
Nimekuambia mama yangu alikuwa na matatizo. Na mama yangu hana msaada wote, macho yote anaangalia hapa. Ikanibidi nimtumie ile pesa.
Hivi wewe kwa akili yako unaona kama inaingia akilini wewe? Kwa hayo maelezo unayoyasema hapo, unaona kama inaingia akilini?
Sasa ningefanyaje labda?
Mara ya ngapi unafanya hivyo kila nikichukua mchango?
Hayo ya mara ngapi ya nini mume wangu? Nimekwambia pesa nimeitumia, nimemtumia mama.
Kwa hiyo wewe kwako kule ndio kuna shida sana kuliko kwangu mimi, si ndio maana yake?
Mume wangu, maneno mengi ya nini sasa? Nimekwambia mimi pesa nimeshaitumia. Ningekuwa nimebakiwa bana akiba ningekwambia akiba hii hapa iliyobaki, lakini sina yoyote iliyobaki. Mimi pesa yote nimeshaituma. Tatizo aliyokuwa yametokea kwa mama, upande wa mama ni makubwa. Hata hela yenyewe hiyo niliyochukua ilikuwa haitoshi.
420,000 haitoshi mke wangu.
Haitoshi, matatizo ni
Mke wangu 420,000.
Mume wangu. Pesa nimeitumia. Na hapa sijabakiwa na hata shilingi.
Sasa nakuelekeza. Naenda hapo kwa jamangu hapo ili tukamalizie kazi ya jana. Ninavyoenda kumshtua, nikirudi hapo nikute pesa. Sina maelewano na wewe.
Ndani na mwalala naamka na pesa. Jamani.
Nimekwambia sitaki maelezo. Nisipoikuta pesa wewe unanifahamu. Kichapo cha juzi kinaanza leo. Sawa?
Jamani, imekuwa hayo.
Mimi nimemaliza kuongea. Nikirudi nikute pesa.
Mme wangu, sikiliza.
Sitaki maongezi. Mimi maelewano sina. Nimeshakuelekeza, nikirudi pesa niikute.
Sasa hivi naitoa wapi sasa hivi jamani?
Kwa nini wewe umetumia bila kuniambia? Mimi maelezo sina. Nikirudi pesa niikute hapa.
Bana.
Nikienda huko sikai hata nusu saa. Naenda hapo namshtua jamangu, nikirudi tu nikute ili niwahi mishemishe zangu.
Sijui bwana, utajua mwenyewe.